Haibadilishi asili ya mtu. Moyo ni wanyama, na bado mtu akiamini anabaki kuwa mwanadamu, sio anabadilika kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mafundisho mengi ukiendelea kutafakari. Rangi nyeupe inamaanisha ni matunda ya Roho: upendo, uvumilivu, utu wema na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Matunda ya nini? Matunda ya Roho, matunda ya imani. Matunda ya imani yako yameandikwa katika kitabu gani? Nimeandika humu, nimeandika kwenye Wagalatia. Maana matunda ya Roho ni uaminifu, utu wema, upole,
Fadhili,
fadhili, kiasi, la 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 la, upendo, kila kitu.
wema, uvumilivu,
Kwa hiyo ukisoma kwenye Biblia, kila unaposoma utajua kwamba mstari unaenda kwenye matunda ya Roho. Rangi nyeupe, rangi nyeupe, rangi ya malaika, rangi ya matendo mema. Lakini rangi ya bluu hapo ni rangi ya nini? Ya tumaini. Sema tumaini.
tumaini,
Tumaini. Maana yake ni kwamba mtu akimwamini Kristo na akazaa matunda mema, na baada ya kuzaa matunda mema anabakisha nini sasa? Yaani wewe umemwamini Kristo, umemwamini Kristo, si ndio? Lakini umezaa na matunda mema, si ndio? Umebakisha nini?
tumaini.
Yaani wewe ni mguu mmoja uko mbinguni na mwingine uko hapa duniani, si ndio maana yake?
Amina.
Ndio maana tunaimba hivi, twauonja humu tulimo nchini. Yaani sisi watu walioamini na kuzaa matunda mema, matunda ya nini? Ya imani, nusu wako duniani na nusu wako wapi? Mbinguni. Wako duniani kwa sababu bado wana mwili, lakini wako mbinguni kwa sababu wanamwamini Kristo, si ndio? Na kumzalia matunda mema. Kwa hiyo rangi ya bluu ni rangi ya tumaini, na mara nyingi inavaliwa wakati makanisa yetu hayavaibai sana hizo rangi, lakini makanisa ya Kiluteri duniani kote bluu inavaliwa wakati wa majilio, si ndio? Hii nyeusi inavaliwa wakati wa msiba, wakati wa giza, mtu anatengwa kundini. Hivi siku hizi wachungaji wanavaa nyeusi wakimtenga mtu kundini. Siku hizi wanatenga kwa siri siri, eti? Wanakutenga kwa siri siri. Na tena siku hizi wanasema hatukutengi, wanasema hivi amejitenga, si ndio? Yaani amejitenga yeye mwenyewe. Lakini zamani walikuwa mchungaji akivaa nguo nyeusi wakati wa ibada takatifu, watu wanasema kwamba kuna mwenzetu hapa ameondoka. Sio kwamba amekufa. Kwa sababu kiimani mtu aliyeasi amekufa, si ndio? Mtu aliyeasi amekufa, lakini atakufa tena mwili wake ukifa, yani, si ndio? Hii ni mara ya pili, si ndio? Atakufa tena akienda mbinguni kwa sababu atatengwa na Mungu. Kwa hiyo ana vifo vingapi? Mtu aliyeasi. Kwa hiyo wachungaji wakitaka kumtenga mtu wanavaa nyekundu. Wanavaa nyeusi. Ni alama ya dhambi. Au wakitaka kuzika mtu wanavaa nyeusi, alama ya huzuni. Lakini hii nyekundu ni Roho Mtakatifu wakati wa kuweka watu kazini, wazee wa kanisa, viongozi mbalimbali wa usharika, kubariki wachungaji, maaskofu na kadhalika. Rangi ya kumwomba Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste na siku ya wafia imani, si ndio? Na kadhalika. Kwa hiyo hizo rangi zote zimeandikwa maana yake kwenye kijitabu hiki. Sihubiri haya kama biashara, lakini nifikiri kwamba sasa hivi nikizungumza kwa mara ya mwisho hapa watu watashika. Manake urithi mkubwa na zawadi kubwa kwa watu ni mafundisho safi. Bwana Yesu asifiwe. Na imani safi. Watu washike imani mpaka wafike uzima wa milele. Kuwaongoza watu wafike wapi?
Mbinguni. Kwa hiyo nitaka niseme haya maneno machache. Rangi ya tumaini, lakini inayomalizia ni rangi ya gold. Gold ni nini? Dhahabu, eh? Dhahabu. Ukiona dhahabu, ukiona rangi hii ya gold kama suti ya mheshimiwa huyu anaitwa Emmanuel. Hebu simama wewe bwana Emmanuel. Hilo Emmanuel ni jina la kwangu, aliokokea huko wapi? Aliokokea sio Gambo City. Aliokokea Sanungu baada ya kumhubiria mpaka kiatu kikaisha. Siwezi kusahau, kaa bwana. Lakini niliambulia akaokoka mtu mmoja anaitwa, akasema mimi nibatizeni Emmanuel, na ameokoa watu wengi sana huko Gambos. Kwa hiyo mimi, kwa nini nasema? Kwa sababu siondoki bure, kuna watu wameokoka. Kuna watu wameokoka na wengine wako hapa. Kwa hiyo ni rangi ya dhahabu kama ile aliyovaa rafiki yangu mwinjilisti wa Gambos Emmanuel. Na alama yake hii ni imezunguka kama pete. Ni alama ya uzima wa milele usio na mwisho. Mimi hii pete hii pete ni ya Lilian. Huyo Lilian alinipa. Tulibadilishana yani. Yeye alinipa ya kwake, na bahati nzuri maana yake ni mambo ya kwake yamefiti kwangu. Ndio maana yake tu. Yaani ushenzi wake na ujinga wake na upumbavu wake na uzuri wake ni wa kwangu. Nikimuita mtu mwingine kuivaa hii hata ivaa, aidha itakuwa ni kubwa au itabana, ila kwangu ilifiti. Kwa hiyo maana yake ni kwamba haina mwanzo wala nini wala mwisho. Maandiko matakatifu yanasema katika Biblia, kule mbinguni, rangi ya mbinguni, milango ni dhahabu tupu, ni lulu tupu, si ndio? Kwa hiyo hii ni rangi ya dhahabu, na shape yake, sura yake ni uzima wa milele usio na mwisho. Kwa hiyo ni kuna fundisho kubwa katika andiko hili, ni andiko fupi. Na mimi kwa sababu nahubiri, mahubiri hayauzwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya hayauzwi, lakini hii picha utainunua hii picha hii hapa. Hii ya mtu huyu huku. Hii ni picha tu ya kupamba nyumbani, utainunua kwa 3,000 ukitaka. Lakini mafundisho yaliyoko ndani yake hayauzwi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda kusema maneno haya machache kwa dakika hizi chache kama sehemu yangu ya kuzungumza nanyi kwa njia ya neno la Mungu kwa siku hizi zimebaki siku 14 tu ili niweze kupisha uongozi mwingine. 14 tu katika maana ya ikifika Novemba 1 sitaonekana, lakini nitakuwepo. Nitakuwa kwenye mafungo na maombi. Nitaonekana siku ya mkutano Bariadi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimebakisha siku ngapi? 14 tu. Kwa hiyo hili ndio neno langu la mwisho, nimewachia kwa njia ya picha, lakini pia limekubaliwa na KKKT yote. Bwana abariki. Na mtu atakayetaka hii, sina nakala nyingi, lakini atakayetaka hii, mchungaji atatoa mwongozo jinsi ya kupata hii na mtapata wote. Bwana abariki neno lake. Mungu tunakushukuru, umetupa nafasi na sauti na masikio ya kusikilia siku ya leo. Ni neema yako tu, wala sio kwa ujanja wetu. Wewe umetufikisha siku hii ya leo. Lakini umewabariki watoto wako, wameacha kazi zote siku ya kazi, lakini wamekuja hapa. Tunakuomba wasiondoke bure, waondoke na kitu ambacho Bwana kitawasaidia katika maisha yao. Bwana tubariki sisi sote. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neno la Mungu takata.
Nakufa. Amen. Mungu alibariki neno lake, nasi tukaendelee kuliishi sawasawa na vile ambavyo ametuelekeza kupitia mtumishi wake.